Senior Dave, Senior Dave and Freddy. Yaani mumeshtuka mnashindwa huku ni wapi? Mnaangalia hawa watu mnashangaa huku ni wapi? Tuko wapi huku? Freddy, sometimes, yani Freddy unachekanga mpaka kwa mazishi, but sometimes it's good to be happy. Now guys, hii mission ni tough. Mambo ni mengi. Hii mission iko na uchungu. Now Charles, Ibrahim hawajapatikana. Tuko na Elvis, tuko na Chambe, na huyu mama na yeye amegeuka amekuwa zombi. Don't you think that wale wachawi, mnakumbuka kukisemekana that Jane, sijui anaitwa Jane ama anaitwa Mary, wakasema that watamroga, wampe uchungu ya tumbo, wampe kuhara, ndio aache kusaidia akina Senior Dave. Hii inaweza kuwa ni hiyo shida wamemrushia ndio asiweze kusaidia this team. Wakasahau kuwa by the way hata hakuna mahali Jane amesaidia ama ni Mary. Guys, sijui huyu mwanamke anaitwa nani, Madam OCS. Wakasahau kuwa hakuna mahali huyo mama ameweza kusaidia hawa watu. Hata mahali popote wanaenda yeye amenyamaza tu. Mpaka Freddy anamuuliza, "Why are you not talking? Mbona uongei? Mbona wetu uko hapa tunapewa direction na watu wengine na wetu uko hapa?" That means huyo mama aliingiwa na uoga kitambo. Kutoka wakati alikuwa anasema kuhusu zile ndoto anaota, venye anaona akiwa kwa kaburi, anaona akizikwa, hapo ndipo huyo mama aliingililiwa na uoga. So wakati Freddy ama team Senior Dave walikuja wakapatana na hawa majamaa wa kuwapea direction, huyo mama alifikiria, hebu acha ninyamaze, labda hawa watu wanaweza one day watch these videos waone mimi sikuwa naongea. Hivyo ndivyo werefu yake ilimwambia, na tukaona amenyamaza, aongei, apeani direction. So hata kama wanaweza kuwa wamemfanya hivyo wakifikiria that watamfanya hivyo so that hataweza kusaidia the team Senior Dave kwenda kutafuta wale wengine, wajue that Mungu anateua, Mungu anachagua watu wake katika hicho kikundi chao. Wale ambao Bravo umepea kazi, wale ambao Bravo umefanyisha exercise wakusaidie, Mungu anaenda anachagua mmoja huko, anasema huyu ndiye atawasaidia, huyu ndiye atawadirect. Na mkumbuke the time this team landed to Zanzibar, Mungu aliongea akasema, "Senior Dave, acha uoga, mimi nitawaongoza." Na Senior Dave and Freddy and the whole team wakakuwa that hawasikii that voice, hawasikii sauti ikiongea, hawasikii inasema nini, but mafans walikuwa wanasikia vizuri sana. Can you remember that, guys? So hata kama watafanya hivyo ndio hawa wasisaidiwe, just wajue tu Mungu hata anaweza chagua hata huyo Bravo, sababu Bravo unaangalia unaona that you are the king. Mungu anaweza akakufanya chizi ukaona ukionyeshana ndio hawa, kama tu venye unachukua tu video bila kujua that hiyo location inaweza julikana. Hivyo tu Mungu anaweza kutumia wewe. So acha kuona kama uko na nguvu kuliko Mungu. Hauna nguvu hata kidogo. Na hizo ugonjwa na hizo powers mnarushia hao, so far si waliokolewa, Mungu ako na haja na wao. Hii ni madhabahu tu, hii ni maagano tu inawakula, na maagano inafujangwa na agano ingine. If kama kuna maagano walichukua na hao mashetani hao wachawi hao, hiyo agano itafunjwa, na ikifunjwa sasa, wale watu watakuwa wametoka kwa nguvu za giza wakaingia kwa mwangaza, na sababu tunajua Mungu wetu ako na uwezo, hiyo madhabahu itavunjwa. Ni venye sasa hatujui itavunjwa aje, sababu hapa sio kila mtu alitoa pesa. Madam Jane alitoa 500,000.
So anafaa atolewe more than that 500,000 ama atolewe the same 500,000. If kama ni Charles, not Charles, if kama ni Elvis, kumesemekana yagano yake ilikuwa ya damu. Hiyo nayo mimi sijui. Sijui ni pesa itatolewa ama sijui ni nini kitafanyika hapo, not unless Pastor Joshua ama Apostle Joshua aweze kueleza, I don't know. But Mungu yupo, Mungu wetu hajawahi shindwa. And guys, I said, so far as mimi sijasikia any voice, sijasikia sauti yoyote yenye imeongea ikasema nao mimi Mungu nimeshindwa, siwezi choka. Lakini so far as kuna voice yenye iliongea ikasema nitawapa ushindi. Let us believe that ushindi upo. Believing ni kitu moja mzuri sana. And even the Bible says, I just need your faith. Yale mengine yote niachie. Huyo ni Mungu alinena. And so guys, the mission seems to be so tough. Ni tough sababu hao watu wanalala wakiangalia wagonjwa watatu, wagonjwa hata hawajulikani. Mnaweza amka anytime mtu attack, mnaweza amka anytime mtoroke, mnaweza amka anytime mkuwe machizi nyote muanze vita huku. Yani ni wagonjwa, kuwa control ni ngumu. So the mission is so, so tough. But tunajua Mungu atawawezesha na watarudi wakiwa salama. Bravo and your team, you have no power, you are powerless. Na tutaomba Mungu mpaka hao wachawi wote waweze kupatikana, sababu the moment hao wachawi wataachwa huru, guys, watafuata this team tena, wataenda kuwasumbua. Wataenda kuwasumbua, but because we believe in the living God, tuna believe that Mungu atatenda. Tuna believe that kuna kitu Mungu anakuja kufanya, haaibishe maadui. That is what I believe, guys. So watu wangu, tuzidi kuomba. We support them because this team needs to be supported. Hii timu inafaa ikiingia mission wakuwe ni watu wamekunywa, ni watu wamelala vizuri, ni watu wameshiba, sababu the mission is not easy. So tuwa support, hata kama uko na 50, ukuwe uko na 20, ukuwe uko na 10, just support them with anything that you have, na Mungu atakubariki. Tusikubali akili zetu zikaimbwa na shetani ati we are not going to support Senior Dave. Let us support them. We are not supporting Senior Dave, but we are doing the work of God. So we support them, guys, we pray for them. Kama hauna do, waombee. It is not a must upeane pesa. Kwa Mungu sio lazima upeleke fedha, hata maombi imetosha. So watu wangu, mimi nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video. Bye.